Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni kuendelea kumsadiki Mungu, kuendelea kusali na kuweka tu imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunaposhiriki katika misa takatifu siku kama ya leo Jumapili, ni vizuri kusali na kushiriki katika misa takatifu. Ni vizuri kusali na kushiriki katika misa takatifu. Usishinda nyumbani bila kwenda kusali, hapana, sio vizuri. Unashiriki katika misa, unapokea Ekaristi, unasali na wenzako, unasikia mahubiri, yote hivyo yakusaidie kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Yakusaidie kukaa karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 10. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, wa tatu, alafu pia tusome wa 7 hadi wa 14. Mnamo mwaka wa 3 wa utawala wa Mfalme Koreshi wa Persia, Danieli aliyeitwa pia Belteshaza alipewa ufunuo. Ufunuo huo ulikuwa wa kweli, lakini ulikuwa mgumu sana, haukueleweka. Hata hivyo, alielewa ufunuo huo, maana pia alifahamu maono. Wakati huo mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu. Sikula chakula cha fahari, sikugusa nyama wala divai, na sikujipaka mafuta kwa muda wa majuma hayo yote matatu. Siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Mimi Danieli peke yangu niliona maono hayo. Wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini walishikwa na hofu sana, wakakimbia wakajificha. Hivyo niliachwa peke yangu nikiangalia hayo maono ya kushangaza. Nguvu zikaniishia na rangi yangu ikaharibika, nikabaki bila nguvu. Nilipoisikia sauti yake, nilianguka chini kifudifudi, nikashikwa na usingizi mzito. Hapo mkono ukanigusa, ukanisimamisha na kuimarisha miguu na mikono yangu.
Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo tunaomba Mungu akatupe special blessings, kwa maana Mungu ameachilia baraka, Mungu amejibu maombi yetu. Lakini kuna nguvu fulani, mfalme wa Persia, kuna upinzani fulani kwa baraka zako. Kuna upinzani fulani kwa baraka zako. Ili usije ukakutana na yale ambayo Mungu amekupangia. Usiweze kukutana na baraka ambazo Mungu amezituma kwako. Maana maombi yako yamejibiwa. Ila mfalme wa Persia amesimama njiani kupinga usibarikiwe. Kupinga usikutane na baraka zako.
Kupinga usikutane na yale ambayo Mungu amekupangia. Usikutane na yale ambayo Mungu ameachilia zifike katika mikono. Ni baraka fulani Mungu ameachilia zifike katika mikono mwako. Kwa hivyo mfalme wa Persia ni nguvu fulani za upinzani, nguvu za giza, nguvu za kiwachawi, nguvu za kutamkiwa hata maneno tu ambayo inakulenga wewe ili usije ukafaidika mahali popote. Hata ni roho ya wivu, ni roho ya kutakiwa mabaya. Wanakutakia mabaya, ubaki ukiumia, ubaki ukiteseka. Mfalme wa Persia. Unaposema mfalme wa Persia, usifikirie ni nguvu kidogo kidogo. Hii ni principalities. Hizi ni principalities. Hizi ni nguvu kubwa mbaya ambazo hukulenga wewe, yaani hazitaki kuona kwamba maombi yako imejibiwa au umepokea chochote kizuri katika mikono yako. Kazi yake ni kutaka kukuzima na kukuharibia kila kitu. Kukuzima na kukuharibia kila kitu. Anayepinga baraka zozote katika mikono mwako, mtambue kama ndio mfalme wa Persia. Na nimesema sio nguvu za kucheza nazo, ni nguvu kubwa. Kwa hivyo lazima nawe pia ujiami kikubwa. Tunapoenda kupambana na yeye, lazima tujiami sana. Lazima ujihami, sio nguvu za kuchezea. Sio nguvu za kufanya nini? Za kuchezea. Lazima ujihami. Mungu ashaachilia uponyaji wako, lakini mfalme wa Persia anazuia. Ashaachilia ndoa yako, lakini mfalme wa Persia anazuia. Ashaachilia promotion na kazi yako, lakini mfalme wa Persia anazuia.
Ashaachilia yote ambayo ni baraka katika mikono mwako, lakini mfalme wa Persia anafanya nini? Anazuia. Kwa hivyo hizi ni nguvu ambazo nitakana tupambane nazo, na peke yetu hatuwezi, lazima tuitishe msaada wake Mwenyezi Mungu. Peke yetu hatuwezi, ni lazima tuitishe msaada wake Mwenyezi Mungu. Peke yake hatuwezi, lazima tuitishe msaada wake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu akututetea, kwa sababu washaazimia kwamba usije ukapata chochote kwenye mikono yako. Washaazimia kwamba usije ukapata chochote kwenye mikono yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usije ukapata chochote kwenye mikono yako. Usije ukapiga hatua yoyote katika maisha. Wanataka uwe tu mahali pamoja, umekwama hapo, hausongi mbele, hakuna chenye kinafanyika katika maisha yako, uko tu hapo stagnant. Uko tu hapo stagnant. Kwa hivyo nimesema tujiepushe ama tuwe aware kwa hizi nguvu, kwa maana sio nguvu kidogo. Na nia yake sio nzuri, nia yao sio nzuri kwetu. Wanataka tukae tukifikiria Mungu ajijibu maombi yetu, hata ifanye watu wengine tushindwe kuomba tukifikiria Mungu hatusikilizi, ili hali Mungu alishajibu maombi ya kila mmoja wetu. Mungu alishajibu maombi ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kusali na kusali kabisa. Usipozama kwenye sala itakuwa vigumu kumshinda mfalme wa Persia.
Usiposali itakuwa vigumu kumshinda mfalme wa Persia. Lazima tusali, lazima tupige magoti, lazima tumulilie Mwenyezi Mungu. Yeye ndio kutupa zile nguvu tunahitaji kuweza kumshinda na kumwondoa mfalme wa Persia mbele yetu. Tusipofanya hivyo, ataendelea kutuangamiza. Tusipofanya hivyo, ataendelea kutuharibia kazi zetu, watoto wetu, shule zetu, maendeleo yetu, afya yetu, ndoa zetu. Ataendelea kuharibu maisha yetu ya kiroho. Ataendelea kuharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata kwenye somo letu la leo, tunaambiwa mnamo mwaka wa 3 wa utawala wa mfalme Koreshi wa Persia, Danieli aliyeitwa pia Belteshaza alipewa ufunuo. Kumbuka hawa ni wale ambao walisimama imara wakasema hawakuli chakula ya kifahari ya mfalme, chakula najisi. Ni heri walale njaa, ni heri wakule majani, ila wamtukuze Mungu, bora ila tu wasimkosee Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni mtu Danieli, mtu ambaye mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yako vizuri. Mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yako vizuri. Je, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko aje? Uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko aje? Inafaa utengeneze relationship yako na Mwenyezi Mungu. Ndio uweze kupata ujumbe wa Mungu, ndio Mungu aweze kuzungumza na wewe. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Uhusiano wa kibinafsi. Kwa hivyo maono aliyoona, alijua kwamba huu ni ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Lazima aifanyie nini? Kazi. Kwa hivyo akafanya nini? Danieli akafanya nini? Akakumbwa na msukumo wa kufunga na kusali kwa majuma matatu, 21 days of prayer and fasting. Siku 21 za kusali na kufunga. Siku 21 za kusali na kufunga. Siku 21 za kusali na kufanya na kufunga. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunapokutana na vitu ambavyo hatuelewi, ujumbe ambao ni mzito, ni mkubwa kwetu, hatuelewi, hata hatujui ufafanuzi wake uko aje. Funga na usali, Mungu atafungua. Funga na usali, Mungu atafanya nini? Atakufungulia, atakufunulia, utajua. Kwa hivyo Danieli aliingia kwenye mfungo. Na kama kila mtu yeyote unapoingia kwenye mfungo na kusali novena yako, sijui nini, sala zako siku 7, siku 9, siku ngapi, unatarajia kwamba baada ya huo mfungo, hata kabla huo mfungo hujaisha, Mungu aweze kuwa amejibu maombi yako. Huwezi kuwa unajinyima chakula, una fast cha bure, ati na fast iko tu kama presha. Hapana. Unafunga na madhumuni fulani. Unafunga na malengo fulani. Unafunga ukisema kwamba ama ukitarajia kwamba Mungu aweze kuingilia katika hiyo kesi yako na akaweze kukupa majibu mazuri. Na aweze kukupa majibu mazuri. Majibu mazuri ya maisha yako.
Majibu mazuri ya maombi yako. Danieli alianza kufunga na kusali, lakini mpaka siku ya 24 alikuwa bado hajapata nini? Majibu. Danieli amesema anafunga na kusali kwa wiki tatu ambazo hizo ni siku 21. Na kufikia siku ya 24 hajapata majibu. Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Ndio maana Danieli hajapata majibu. Kuna shida mahali, ndio maana Danieli hajapata nini? Majibu ya maombi yake. Ndio maana Danieli hajapata majibu ya maombi yake. Ilifaa wamejibiwa maombi yakichelewa sana kufikia siku ya 21, lakini saa hizi ni siku ya 24, lakini maombi yake haijajibiwa. Je, shida iko wapi? Je, shida iko wapi? Mbona Danieli hajajibiwa? Ni Mungu ndio hajajibu au nini? Hapo ndio Danieli anaona maono mengine, maono ya kushangaza mpaka nguvu zikamwishia na rangi yake ikaharibika, akabaki bila nguvu. Ujue uwepo wake Mwenyezi Mungu sio kitu ya kuchezea. Aliishiwa nguvu, lakini akasikia sauti, mkono ukamguza, akakuwa na nguvu. Akasema, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Wewe unayependwa sana, Mungu anakukubali, Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana. Haya maneno Mungu anasema juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote. Kwamba anatupenda sana. Simama wima usikilize. Acha kuwa disturbed na mambo mengine, msikilize Mwenyezi Mungu. Simama wima na umsikilize Mwenyezi Mungu. Simama wima na usikilize kwa makini. Kusikiliza, utasikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, mafundisho ya mapadri, kufundisha vile nafundisha hapa hivi, na kusikiliza ni kushika, kufanya yale ambayo umefundishwa. Simama wima usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye alisimama akifanya nini? Akitetemeka. Unapokumbwa na nguvu za Mungu, haiwezi baki hivyo, lazima tu kitu itafanyika. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Wewe ambaye unanisikiliza, usiogope.
Usiogope. Wewe ambaye unanisikiliza, Mungu anasema usifanye nini? Usiogope. Huwa anasema unaposikia Mungu akisema usiogope, inamaanisha mwenyewe anajua anaenda kufanya nini. Usiogope. Ujio huo tunaogopa kwa sababu vita ambavyo viko mbele yetu, changamoto ambazo ziko mbele yetu, tunaogopa kwa sababu gani? Mtu unapoangalia nguvu zako, uwezo wako ni mdogo. Usiogope, mwenyewe atajua atafanya nini. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mungu alisikia ombi lako siku ile ya kwanza ulipoanza novena yako. Mungu alijibu maombi yako. Alijibu kazi, alijibu ndoa, alijibu project zikamilike. Alijibu visa itoke. Mungu alijibu maombi yako kitambo. Na mbona hujapata? Na alijibu. Mungu alijibu. Na hata anashangaa kwamba bado unaendelea kuombea hiyo nia. Maombi yako ilijibiwa. Siku ya kwanza ulipoanza novena yako, ulipoanza mfungo wako, Mungu alijibu. Hakutaka kungoja atumalize novena yako ya siku 9, siku 21, siku 14, novena ya 54 days novena. Hapana. Alijibu maombi yako immediately on the first day. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Kilichonileta hapa, huyu anayeongea ni malaika. Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya ombi lako. Naomba malaika wake Mwenyezi Mungu wakafike kwa ajili ya maombi yetu tofauti.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Ndio maana malaika wa Mungu afanya nini? Amefika kwa ajili ya ombi lako, kwa ajili ya hiyo sala yako ambayo unasali kila wakati. Ndio maana Mungu amefika ili aweze kukupea nini? Majibu. Ili aweze kukupea nini? Majibu. Anasema mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Mfungo wa Danieli ni wa majuma matatu. Majuma matatu ni siku 21. Kwa hivyo kwa siku ambazo Danieli alikuwa anaomba kwenye mfungo wake, mfalme wa Persia alikuwa anampinga malaika asimfikishie majibu kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amejibu maombi kwa siku ile ya kwanza ambapo Danieli alianza mfungo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Yaani nimesema mkuu wa ufalme wa Persia, hizi ni principalities, hizi ni nguvu kubwa. Anajua hata ni monitoring spirit. Anajua novena yako ni ya siku 9, ni ya siku 14, ni ya siku 21. Anajua. Kwa hivyo hizo siku zote 21 za kusali, yeye yuko kwenye kazi yake kupinga, kuzuia majibu kutoka kwa Mungu kufikia wewe. Anazuia usipate majibu. Mungu ambaye unaomba kwake ashajibu, lakini mfalme wa Persia ndio yuko njiani, anamzuia malaika ambaye ametumwa na pakeji yako na majibu yako asikufikishie. Mfalme wa Persia ni nini? Hizi ni nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za kiuganga, nguvu za laana.
Unapokuwa unafuatiliwa na laana, nguvu za uchawi, maneno ambayo watu wanatamka juu yetu, maneno mabaya, usiai faulu, usiaipata kazi, usiaipata ndoa, hiyo project yako isiai kamilika. Hii yote inakuwa ni ufalme wa Persia, wapinga baraka zako. Hata wenye wivu kukuhusu, wenye kukuvitini, kutuma vitina ili usipate ama usipewe, usisaidike, usisaidiwe. Wote hao ni ufalme wa nani? Wa Persia, ambao unapinga. Kumbuka mfalme wa Persia anapopinga, anapinga wakati Danieli bado anaendelea na novena yake. Na wakati huo Mungu alishajibu ombi lako, alishatuma malaika na barua kwamba haya majibu pelekea huyu mwanangu anayesali. Pelekea huyu mwanangu ambaye anafanya nini? Anasali. Ombi lilishajibiwa, lakini mfalme wa Persia anazuia malaika asikufikishie. Hata haya ni maneno ya kuongelea vibaya, hasa mahali pa kazi, kwenye huduma, ili wakutoe ama ili wasikupe promotion, wasikusongeshe mbele. Nguvu za kimajini, nguvu za Illuminati. Lakini Mikaeli mmoja wakuu akaja kunisaidia, Saint Michael. Ndiyo maana ni vizuri kila wakati tunapokuwa kwenye vita muitishe Saint Michael. Kumbuka huyu mfalme wa Persia wako na akili sana. Ni katika ulimwengu wa kiroho wako pia kwa kiwango kingine cha juu, sio mtu wa kuchezea. Hata alijuaje kwamba sala inaenda kujibiwa? Kwa hivyo msimame kwa njia ya kuzuia. Alijuaje? Alijuaje malaika atapita kwa njia ya huku, sio ya huko chini? Pata nguvu fulani zina block malaika for 21 days. Usicheze na nguvu za giza.
Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho nataka tujue kwamba Danieli aliendelea kusali mpaka anajibiwa siku ya 24. Siku tatu baadaye. Nyinyi ambao mnanisikiliza, kuna vitu vingine umeombea mpaka unasema, "Father, mimi siombei tena." Kwa sababu gani? Nimeomba kwa muda mrefu. Ati hii nimeomba kwa muda mrefu, siombei tena. Endelea kusali. Usiache kuomba. Omba, omba zaidi. Ninaamini kwamba Danieli alipokuwa anaendelea kuomba na kuombea nia zake, hata Mungu akaangalia akiwa mbinguni, akaangalia sema, hii nia nilijibu, mbona Danieli bado anileta kwenye meza yangu? Kuangalia ni kwamba mfalme wa Persia ndio huyo anaendelea kumzuia nani? Malaika asipeleke ujumbe. Ndio hapo Mungu akamtuma malaika Mikaeli kuja kusaidiana. Kama Danieli angekuwa ameacha kuomba, haingeendelea hivyo. Kwa sababu Mungu angejua tu huyu ashapata nini? Majibu. Sasa hakuna haja. Na kumbe hujapata. Alifanya vizuri kufanya nini? Kuendelea kusali. Tunafundishwa tuwe persistent in prayer. Praying always. Mikaeli alikuja fanya nini? Kusaidia. Alafu malaika akamwacha akipambana na mfalme wa Persia, naye akaja akafikishia Danieli ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu wa kuzuia blessings zako.
Hakuna mtu wa kuzuia nini? Baraka zako. Nilimsaidia na ujumbe ukamfikia nani? Danieli. Danieli hakukata tamaa. Yeye alizidi tu kusali. Hakuchoka. Yeye aliendelea kufanya nini? Kusali. Yeye aliendelea kusali. Wewe ambaye unanisikiliza, je, unasali aje? Novena yangu ni ya siku fulani, ikiisha Mungu hajajibu, hujapokea jibu, je, unaendelea au unaacha? Endelea kusali. Hauwezi ukajua kama mtu ameinuka kuzuia baraka zako, kuzuia usikutane na majibu yako. Endelea kusali. Unapoendelea kuombea hilo jambo, Mungu mwenyewe atajibu. Kama baraka zako zimekwama mahali, mwenyewe ataziendea, atang'ang'ana mpaka zikufikie. Mungu mwenyewe atang'ang'ana, baraka zitakufikia, lakini wewe kuwa persistent in prayer na uweke imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu atusaidie. Tuwe watu ambao tunakuwa imara katika sala, hatukati tamaa. Na kule ambako baraka zetu zimekwama, majibu ya maombi yetu imekwama, Mungu tutetee na majibu iweze kufika katika mikono zetu, katika maisha yetu, ili watoto wako wakushukuru kwa jinsi unavyojibu maombi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba unaendelea kutulinda na kutuongoza. Tumesherehekea Jumapili ya Pentecost. Naomba ukatutumia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye atatupa nguvu ya kudumu katika sala. Roho Mtakatifu ambaye atatupa nguvu ya kuwa persistent in prayer. Roho Mtakatifu atakayetuongoza kwa kila jambo. Mungu, watoto wako wamefanya novena, wameomba sala, wamefunga na kusali, na wewe kama Mungu ukajibu majibu, ukajibu maombi yao, ila mfalme wa Persia amesimama njiani kupinga baraka zetu. Naomba Mungu kamtume St. Michael apambane, majibu ya maombi yetu iweze kufika katika mikononi mwetu. Watu wameombea kazi, Wameombea ndoa, wameombea watoto, wameombea mwanzo mpya, wameombea projects, wameombea the life partners. Wameombea vitu vingi ila havijafika katika mikononi mwao kwa sababu ya mfalme wa Persia ambaye amesimama njiani kuzuia watoto wa Mungu wasije wakapata baraka. Namwendea katika jina takatifu la Kristo. Mfalme wa Persia ambaye umesimama njiani kupinga baraka zangu, za huyu ambaye ananisikiliza na za taifa lake Mwenyezi Mungu, na kuondoa katika jina takatifu la Kristo. Damu ya Yesu iendelee kufanya kazi. Kwa hivyo Mungu, mahali popote majibu ambayo umepeana juu ya sala zetu yamekwama, Mungu kafungue njia tupate majibu, tuanze sala za shukrani, tujitolee na shukrani zetu kwa sababu ni wewe umetenda. Tuondolee roho ya kukata tamaa. Tuondolee roho ya kufikiria Mungu umetuacha. Tuondolee roho ya kuchoka tu kusali. Na kataa katika jina takatifu la Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu na ukafanya kazi. Njia za watu zifunguke, mpate ushindi na mpate baraka nyingi kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu tutawala katika maisha ya taifa lako. Jinsi ulivyomtetea Danieli, tutetee na sisi watoto wako, ili mfalme wa Persia asije akazuia au kufunga baraka zetu, kufunga majibu yetu ambayo umetutumia kupitia kwa mikono za malaika wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Tenda na utende kabisa. Shukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake, aendelee kutuombea. Napoenda kuwabariki, baraka ya Mungu ikanena mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.